Mwongozo wa maombi ya siku 30 na leo ni siku yetu ya 29. Leo ni siku yetu ya 29 na ujumbe wetu wa siku ya leo uko kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 ule mstari wa 21. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, maandiko yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maombi yetu kwa Mungu leo ni kuomba neema ya kumjua zaidi, kuomba roho ya kumjua zaidi, kuomba kibali cha kumjua zaidi na kumweleza Mungu ya kwamba ungetamani kumjua zaidi. Hebu tuombe watu wa Mungu maombi haya. Tumuombe Mungu kwamba hebu tupe neema ya kukujua zaidi, sisi na nyumba zetu, sisi na watoto wetu tukujue zaidi, sisi na familia zetu tukujue zaidi. Mwaka huu tumjue Mungu zaidi, tumtumikie Mungu zaidi, tumtegemee Mungu zaidi, tutoe sadaka zaidi. Mwaka huu tusifu zaidi, tufanye zaidi kwa Mungu wetu, tumpende Mungu wetu zaidi, tuwe karibu na Mungu wetu zaidi. Hebu tuombe maombi hayo. Mungu atupe neema ya kumjua zaidi. Mungu atupe neema ya kumtumaini yeye zaidi. Mungu atupe neema ya kumtegemea yeye zaidi. Tuombe, tutamani Mungu atupe neema ya kuomba zaidi mwaka huu, neema ya kukaa zaidi uweponi mwa Bwana. Mungu atupe hiyo neema ya kukaa zaidi magotini, kukaa zaidi uweponi mwa Bwana. Mungu atupe neema ya kutumika zaidi kwa ajili yake, kuifanya kazi ya Mungu zaidi, kumtolea Mungu zaidi, kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Hebu omba, tamani tumjue Mungu zaidi. Nataka nimjue Mungu zaidi, na Mungu tupe neema ya kukujua zaidi na zaidi na zaidi, viwango vikubwa kabisa vya kiroho, vya kumtumaini Mungu, vya kumtegemea Mungu, vya kumwishia Mungu viwe kwenye maisha yetu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tunaomba Mungu atusaidie. Peke yetu hatuwezi, lakini kwa Mungu yanawezekana. Tunaweza. Mungu anaweza kutupa hiyo neema tukamjua zaidi na kumtumaini na kumtegemea zaidi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu mwaka huu Mungu akupe kumjua zaidi. Ni maombi yangu mwaka huu Mungu anipe kumjua zaidi. Ni maombi yangu mwaka huu Mungu awape watoto wangu neema ya kumjua zaidi, familia yangu ikamjue, watu Mungu alionipa wakamjue Mungu zaidi na zaidi, wakamtumikie Mungu zaidi, wakamtumaini Mungu zaidi, wakamtegemee Mungu zaidi, wakafanye zaidi kwa ajili ya Mungu wetu. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Hebu kwanza Mungu kwanza 2024, Mungu kwanza kwenye maisha yetu na kwenye biashara na kazi na kile tunachokifanya, Mungu kwanza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.